So my name's Dennis Muli. I come from Kakamega town, a village called Urambi, and I'm from a family of four people. My father Peter Muli, Esther Muli, Alan Muli, Patience and Christian. Yes.
Wewe ni namba ngapi?
I am the third born in the family. Yeah.
Did you go to school?
Story ya shule noma. Story ya shule noma. So mi ni mtangazaji wa MKTV channel na nafanya show inaitwa Hustle Mtaani. Mi hutembea kuongelesha wanabiashara Kenya nzima, na jana ambapo nilikuwa nafanya show yangu ya Hustle Mtaani, tulikuwa tumeketi hapo na vijana, nilikuwa na wahoji wanauza shells. So as we were doing the interview, kidogo President Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakuja, sisi hatukuwa tunajua. Sasa akakuja akasoma karibu na penye tulikuwa na akaanza kuongelesha wanabiashara. Kidogo akafika place tulikuwa mimi na huyo muuzaji wa shells, akaniuliza mimi personally, "Unafanya nini hapo? Wewe si muuzaji na kuona na mic ya MKTV." Kama mimi ni journalist, nimetoka Kakamega, nimekuja kuhoji wanabiashara. He was very impressed with me na akaniambia ni mu interview yeye personally. So hapo ndipo ndo nilipata chance ya kuhoji President Uhuru. So kati time nilipata hiyo chance ya kumu interview, I was very overwhelmed. Mkiona kwa hiyo video nilikuwa ni kama nalia hadi, but it was tears of joy because it was an opportunity one in a million. Si rahisi kuinterview President Uhuru Muigai Kenyatta. Yeah. So I was very overwhelmed hadi nikashindwa kuuliza President Uhuru swali yoyote. So ye mwenyewe aliamua tu kujiongelea, akasema mbona amejipata siku hiyo pale Mama Ngina Drive. So baada ya hapo aliniambia ataniita State House one day niweze kumuinterview, but hours later after atoke hapo, so hata minutes, it was I think around 30 minutes later, nikapata phone from State House, nikaambiwa the following day I should go by 7, by 8 nikuwe pale kwa gate ya State House. Yes. So after that leo asubuhi nilirauka nikafika pale State House. Nikaongeleshwa na madam moja pale, tukaongea na yeye, wakanieleza kuwa wata organize niweze kupatana na president personally in Nairobi State House. So MKTV channel, it's an online TV platform. Tulianzisha mwaka wa 2017 by one of the founders called Julius Namale, na imeanza kurun programs from 3 months from now in around March hapo.
How many are you?
Okay. We are around 14 in number. In MKTV, we have around 14 workers who are voluntarily. No one is being paid. We have a manager, office manager. I personally, I am a marketing manager. And we have one person with a disability. She has cerebral palsy. Yeah. So as MKTV, we would like to grow big. We would like to be one of the biggest online TV platforms in Kenya because we are venturing in youths and people who are doing small business. Right now, most of the mainstream TV stations can't go down to the back to the roots. But we as MKTV channel, we are going back to the roots. The small business people, the small SMEs, at least they show their business to the whole nation.